Sababu yani mtu hajakukosea chochote, wewe unaenda kumwataki ili kwa ajili yako wewe tu upate kuwa on trend, sio uonekane ndo nini. Yule Tanzania sweetheart yule. Yule ni Tanzania sweetheart. Watu wanamkubali Tanzania sweetheart yule. Kubali kataa. Wema ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha Watanzania. Yule ni star Africa and America and the world. Umeona? Na Uwoya mimi na sasa hivi kashampunguza ile story. Sababu anaona kama atakuwa mtena matatizo. Uzuri wa Uwoya ujue maamuzi yake ni kimya kimya. Maana Uwoya naye mdomo wake uko vizuri kwenye kuchamba. Utasikia mimi nimekutuma, nimekutuma. Ona mimi unasababisha matatizo sio? Yaani
Yes, bana ni aje mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa leo ni siku nyingine na kama kawaida yetu, kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zinatwende kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni jirani yako Nicky Toes, nenda kwenye Instagram kaandike Nicky Toes alafu ni follow pale ili utishe. Lakini pia kwa mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa, si mwingine ni jirani yangu Danson TK. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na jirani yangu, ndugu yangu kabisa, Niva Super Marioo, ni Bongo Movie of course, na amefanya kazi zake kwa uzuri. Kwa wale ambao mnamfuatilia na kwa wale ambao mnafuatilia tasnia ya filamu, najua mtakuwa mnamjua vizuri kabisa Niva. Niva Super Marioo. Oh, mambo vipi mzee wangu?
poa, inakuaje?
Mzuka mwingi?
Bwana mpaka unamwagika mzee.
Eh?
Mpaka unamwagika mzuka.
Okay.
Eh.
Maisha yanaenda.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Yeah.
Soko la filamu likoje huku kwenu?
Sasa hivi soko la filamu nzuri sana. Yeah, yani nzuri sana.
Na competition ya waigizaji wenyewe kwa wenyewe, filamu kwa filamu, tamthilia kwa tamthilia, ukoje?
Iko vizuri sana, imekuwa. Yeah, yani imekuwa kwa asilimia kubwa sana tofauti na awali ilivyokuwa. Yani tofauti na miaka 6-7 nyuma ilivyokuwa. Kwa sasa hivi soko la filamu liko vizuri. Competition iko vizuri kweli kweli, sababu kuna vijana wanakuja kiukweli wako vizuri. Yes.
Naamini huwa tunajifunza kutokana na makosa. Unadhani ni kosa gani mlilifanya nyuma mpaka soko likayumba kwa kiasi fulani ambalo pia mnadhani mmelikava kwa sasa hivi mambo yanaenda vizuri?
Of course kwamba hakuna kosa lilikuwa limefanyika nyuma. Kwa sababu kila wakati una taaluma yake. Kwa hiyo tulikuwa tunashutia VHS, tulikuwa tunashutia DV, sasa tumefika tunashutia kadi. Kwa hiyo tulikuwa tunauza movie kupitia external, inaenda kutoka kwenye CD ambayo ni DVD na VCD. Sasa hivi movie unatengeneza unaweka kwenye external, then unaenda kuuza kupitia external hiyo hiyo. Ya, kulikuwa kuna TV za chogo, sasa hivi kuna ma TV ambayo flat. Umeona kulikuwa kuna mambo ya kuweka nini CD kwenye deck uangalie movie, sasa hivi kuna TV za smart. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi haina haja mtu kwenda eti kwenda kununua movie, si kufanyaje? Mtu anajiunga tu wifi anakula mzigo, au sio bwana? Yeah, kwa hiyo tuko tunauza series local channel, sasa hivi tunauza series kwenye vingamuzi. Sio, umeelewa? Ina maana hapa nazungumzia kama ni Azam au DStv, umeona bwana, au Star TV, nani nini nini ndio hiyo inaitwa nini? Vingamuzi vingine vile vya Wachina vile. Star Times, umeona Zuku huko sijui wapi. Yaani sasa hivi yani soko sasa hivi limekuwa kubwa mno. Yaani sasa hivi kama ni hela inatoka mzigo wa maana. Yaani hela ambayo zamani ulikuwa unasema hii labda nauza movie hapa Steps nitapata milioni 20. Kwa hiyo ili upate milioni 100 inabidi utengeneze movie mwaka mzima. Na ili ile milioni 100 usiitumie ili uipate. Lakini sasa hivi mtu afanya series moja tu unagewa karibia milioni 500 600. Wewe ndio uende ukalipe watu na nini na nini, lakini unajikuta faida umebakiza kama milioni 300 200. Hela ambayo zamani ulikuwa una hustle sana ndani ya mwaka mzima. Lakini sasa hivi una hustle ndani ya miezi 4 5 tu. Tayari una mzigo wako unaingia tena location. Kwa soko limekuwa kiukweli of course. Yeah.
Okay. Ni maamuzi yako pia. Nirudi kwenye tasnia ya Bongo Movie, waigizaji kwa ujumla, wanawake na wanaume, watoto pia. Ni kweli kuwa mnaigiza sana maisha yale maisha ambayo kwenye TV ya kumiliki magari, majumba makubwa, sijui maduka ya nguo, mnayaleta hadi kwenye maisha yenu ya kweli?
Sijui kwa wenzangu. Kwangu mimi napenda kuishi maisha yangu aisee. Mimi napenda sana kuishi maisha yangu. Mimi napenda kuishi real life. Mimi naishi maisha yangu yani. Kwanza mimi huwezi kunikuta sijui niko na Bongo Movie wenzangu, sio tuko sehemu eti Bongo Movie sio iko sehemu fulani ukanikuta, au Bongo Movie sio iko wapi ukanikuta. Yaani mimi huwezi kunikuta, yani hata safari za mikoani mikoani sio Bongo Movie na mkoa gani, sio yani unaweza kusikia wako Mwanza, mimi niko Songea kwa bosi wangu kisiwa kisiwa na kula zangu la, mara nimejisikia pale kidogo nimeenda kwa kaka Mabena, mara tumeenda zetu Mbamba Bay kule tumeenda kuzurura zurura kidogo, au sio bwana? Nimerudi tena pale Songea kwa bosi wangu kisiwa kisiwa, maisha yanaenda. Lakini unaweza kusikia Bongo Movie labda uko Zanzibar, mimi nikuta labda niko Dar es Salaam nimetulia zangu nimechill tu.
Yaani mimi sinaga shobo za kusema eti nikazunguka zunguka, sababu mimi najijua ni mkorofi. Yaani kidogo mtu anaweza akamsema fulani, nikamuita wewe njoo, huyu anakusema hiki, wewe kwa nini umefanya hiki? Yaani wakibishana baba mimi nikatia makofi wote. Yaani ile tabia za kusema semana za kike kike hizi mimi siziwezagi. Umeona mimi kama mwanangu mlela vile yani sisi tunaishi maisha yetu yani. Umeona, lakini mambo ya kusema si nini nini, mimi huko sipo.
Nimekuuliza hili kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea Sepetu, Aristote, tunaona kile ambacho amekizungumzia. Nitarudi kwa Aristote ila nibaki kwanza kwa Wema. Nimeona watu wameweka kampeni ya kumchangia Wema anunue gari. We ni mwigizaji mwenzake, mpo kwenye cycle moja, nadhani mtakuwa mnakutana sehemu mbalimbali. Ni kweli kuwa Wema Sepetu hana gari na hii kampeni ya kumnunulia Wema Sepetu gari unadhani iko sawa?
Wema Sepetu kutokuwa na gari ni uongo. Wema gari analo. Yaani Wema gari analo. Sio tu gari analo. Wema alishamiliki magari mpaka ya aina, yaani kila aina. Na hadi wengine alishawanunulia magari. Watu wanajisahau tu. Unajua watu wanajisahau tu. Wema kuna watu hadi kwenye birthday zao alikuwa anawanunulia magari, anaenda kuwatunza magari. Wema gari analo. Kama hao wamekaa wamejisikia kwamba kumfanyia kampeni Wema kumnunulia gari. Unajua Wema ni mkimya sana. Unaweza ukaamua kufanya kitu akawa anakuangalia tu. Na hata ukimpelekea wala kukimbizia wala kufukuzi, anakwenda nilipokea ataliweka tu. Si umeelewa? Yaani kama umeamua kujisikia, hiyo ni nguvu, ni utashi wa mtu tu. Ila sasa asitake kupiga hela na yeye, kama alikuwa anadaiwa kodi, basi ndo apige hela kupitia tunamchangia kumnunulia gari Wema. Unadhani Wema ana matajiri wangapi? Au nchi na viongozi wangapi? Unadhani wanakubali kama Wema azalilike eti hana gari? Wema si simu moja tu hapo yadi lete gari fulani. Au simu moja tu fulani naomba nichukulie gari. Si umeelewa? Umesikia Wema watu maskini, yule shida ya Wema ni mpole sana. Yaani wanamchokoza chokoza chokoza, dadangu yuko kimya kimya, dadangu ni mpole. Yaani wanamchokoza chokoza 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 ili tu aongee. Ndio maana umeona ameshindwa kuongea kaishia kulia tu. Sababu yani mtu haja kukosea chochote, wewe unaenda kumwataki ili kwa ajili yako wewe tu upate kuwa on trend, sio uonekane ndo nini. Yule Tanzania sweetheart yule. Yule ni Tanzania sweetheart. Watu wanamkubali Tanzania sweetheart yule. Kubali kataa. Wema ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha Watanzania. Yule ni star Africa and America and the world. Umeelewa? Anapotokea Wema Sepetu, ukisikia bana anapotokea Wema Sepetu, yani hata tukiwa mastar pale tumekaa 20. Alafu Wema achelewe kuingia sasa ndo tusikie tu Wema anaingia tu wote tutakuta shingo anageuza. Babake ndio tunajua kuna chuma kimeingia hapo. Jini, shetani kabisa, nyonga mkali. Yaani hilo si tulipe cheo gani yani? Sijui ni malaika sijui yani wewe wa Aristote kayavagaa, lakini mwisho wa siku kumchangia Wema gari sawa, mpe ila asije akamsimanga nalo tu. Kwa sababu na uhakika sijui kama atalitembelea. Sababu ile naye ana akili. Kesho nasikia utasikia tumekuchangia wewe, tumekununulia gari wewe. Wabongo wanajua kubadilika ni dakika sekunde. Lakini swala la kusema kumchangia Wema, wachange wanajisikia kuchanga. Labda pia huwezi jua watu watakupata riziki kupitia hapo hapo. Hapo hapo. Yeah, lakini sifikirii kwamba unajua Wema ni mtu wa kuchanga. Kwanza anaweza akasema akachukulia masiala. Lakini wanaweza akachanga kwenu akalinunua ujue, watu hawashindwi. Na wakampelekea pale. Wema mtu wa kushukuru. Utasikia tu haya asanteni wa Tanzania nina gari, haya asanteni mwa, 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 ndugu zake, kakake, dadake hivyo. Kamaliza mtoto wa watu anaga mambo mengi. Yeah.
Okay, tumeona kile ambacho Aristote alikizungumza na of course alikizungumza mara baada ya kutoka Arusha ambapo alikuwa na Irene Uwoya, alikuwa anapiga bata, risiti zile zikaonyeshwa kwenye ma Instagram, wametumia kama milioni 20. Watu baada ya ile interview watu wakasema kuwa labda Irene Uwoya ndo kamtuma Aristote kuongea vile, lakini pia tuliona Irene Uwoya akikanusha na kusema kuwa yeye hajamtuma Aristote kuongea vile. Unadhani ukweli uko wapi? Kuna asilimia labda za Irene Uwoya kumtuma Aristote ongee vile au nini ambacho kipo hapa katikati?
Mimi nasema tena kwa swala hili, huyo Aristote huyu asije akawagombanisha ndugu zetu. Asije akamtia Irene Uwoya kwenye lawama kubwa sana. Kwa sababu mimi kwenye kumbukumbu zangu sijai kusikia kama Irene Uwoya na Wema wamegombana kiasi hicho cha kusema mpaka mtu huyu amtume huyu mtu aende akamtukane. Yaani Uwoya ni mtu ambaye msomi kama Wema vile. Sifikiri kama yani hakuna, kwanza mimi nakanusha hakuna kitu kama hiko. Yaani Uwoya amtume Aristote aende kumtukana Wema kwa kipi, labda kwa engo ipi, labda kwa kosa gani? Kwani umegombana nini?
Si umeelewa? Mimi nachoona Uwoya anaishi maisha yake ya kula bata, yeye anaishi maisha yake. Uwoya hajaanza juzi wala jana kula bata. Sio eti kwa sababu hata alivyokutana na Aristote. Uwoya ni mtu wa kula bata tangia kabla hata ya Aristote. Uwoya ni mtu wa bata. Life ya Uwoya ni life ya starehe tu. Si umeelewa? Yaani Uwoya ni mtu ambaye pekee anaweza kusema kwamba Tanzania kwanza tangia zamani, Tanzania akikaa kidogo dakika tangia kipindi kile mume wake yupo, mara yuko C plus, mara si yuko wapi. Mara yani Uwoya anapenda kusafiri. Kula bata kwa Uwoya kwake ni kawaida. Lakini kusema eti Uwoya eti kamtuma Aristote amtukane Wema, hawana ugomvi kati ya Wema na Uwoya, hawana ugomvi wale. Sasa ni mimi nasema ni sababu hata ile kuonesha risiti naone sasa unamuonesha nani? Yaani unaonesha risiti tumetumia milioni 20 ili iweje? Kuna watu wangapi nchi hii wanakula bata? Kuna mtu anakula bata nchi hii kama AY? AY anakula bata ule mzee wewe. Ana mapicha na maniga kibao kwa hata ile kuposti. Ule sometime mimi niseme tu ukweli kwamba huyu Aristote ni mlimbukeni wa starehe. Hii ni nchi ambayo inaheshimu mila na tamaduni zake. Sasa yeye kama kidogo nchi imemshinda hii, arudi basi kidogo akapumzike. Otherwise akae na mke wake ndani. Sasa kama hivyo angalia kamponza hadi mke wake kala matusi. Yeye akaunti yake ifunga, lakini watu wamehamia kwa mke wake kala matusi. Mtu ambaye maskini ya Mungu hana hata kosa lolote wala hata hahusiki nayo mambo mengine yote. Umeona, mara kamfanya mke wake katukanwa, na yule mke wake pia ana familia yake, ndio yenyewe kafunga juzi juzi tu, maskini ya Mungu. Kwa kukurupuka kwake anaenda kuitia familia ya watu kwenye midomo ya watu wengine. Aristote kwa kifupi, yani hata kama kaomba msamaha, lakini mwisho wa siku amekosea. Yaani amekosea sana. Yaani sijui ujue mimi mpaka muda mwingine nilikuwa na hasira naye. Nilikuwa na dada kashamsamehe, mimi nani nisimsamehe? Na mimi nimeamua tu kufanyaje? Kumsamehe. Na natumai pia Watanzania wengine wote wamsamehe. Lakini siwezi kusemea moyo wa mtu. Unaweza kusema wewe masaa nimemsamehe, kumbe moyoni mwake ana laki. Anazidi kunungunika. Akae kwa muda wake, amtafute Wema, akamtake radhi. Realize mbele ya jamii nzima. Yaani anayetakiwa kumsafisha Aristote sasa hivi ni Wema mwenyewe. Kwamba jamani, Aristote huyo hapa mimi sina tatizo naye, nimemsamehe, alikurupuka tu, labda alikuwa kalewa au labda alikuwa ndo anataka tena aoneshe kwamba yeye ndo chawa sijui nini nini, labda alikuwa anataka trendi. Anaweza kumsafisha na Watanzania wakamsamehe Aristote wote ni Wema mwenyewe. Japo yeye kaposti sana nimekusamehe sana nini, lakini ili tujue kama amemsamehe dada yangu Wema, yani akae na Aristote hivi. Maana Wema naye anaweza kwamba nimekusamehe, yani hapa katika miaka 10. Hana time na wewe, hata kama alikuwa na jambo la maana hawezi kukuita tena. Umeona? Na Uwoya mimi na sasa hivi kashampunguza Aristote. Sababu anaona kama atakuwa mtena matatizo. Uzuri wa Uwoya ujue maamuzi yake ni kimya kimya. Hivi tunavyoongea usikuta kashampunguza. Hauwezi jua labda akampigia simu kamtukana vipi. Maana Uwoya naye mdomo wake uko vizuri kwenye kuchamba. Utasikia mimi nimekutuma, nimekutuma. Ona mimi unasababisha matatizo sio? Yaani hamna mtu ambaye anaweza kukubali kwamba ile hali ije kuwa hivi, kwa sababu tayari Watanzania sasa hivi washa panic vibaya mno. Kwa hiyo yani ndio maana narudia tena, ushauri wangu kwa Aristote, ushauri wangu kwa Aristote, kipindi hiki pa moto moto hapo kwanza atulie. Atulie ndani tu kwanza, atulie ndani tu ili kulinda usalama wake. You never know. Kuna watu wanampenda Uwoya yani kindakindaki. Kuna watu na vile wanavyosema tu nani, kuna watu wanampenda Wema ile kindakindaki. Kwa vile tunavyosema siku kuna Watanzania madada kibao wamelia ujue. Watu wakawa kwenda kuvunja vibubu vyao. Si umeelewa? Mwingine hata gari lake tu lile anatembelea yuko lazi yeye pande yeye bajaji au bodaboda, ile gari yake yeye ampelekee Wema tu awe anazurulia. Yaani Wema akisema jamani sina gari mnileteni gari hapa basi mashabiki zangu, magari yanajaa pale kwa Wema, parking hamna. Yote kila mtu kampelekea gari Wema atembelee. Ogopa mtu mwenye nguvu hiyo. Ogopa mtu mwenye nguvu hiyo. Kwa hiyo yeye kipindi hiki atulie kwanza, then atafute watu wazima watatu wanne ambao wanajua hawa wanamudu Wema. Unaona vile kama mzee wetu Steve Nyerere, kuna mzee wetu pale JB, ni wazee hawa tayari sasa hivi. Umeona bwana, atafute wale watu ambao kidogo wazito wazito jamani. Na sio tena ndo anaenda hata kumuomba msamaha basi ndo ile na mikamera tena ndo anaenda kumuomba msamaha atalivurugua tena. Dada yule mambo haya hapendi. Mwenzako mtu wa media za ovyo ovyo mwenzako wala hapendagi yule. Yeye aende kimya kimya akalimaliza kimya kimya, siku tu Wema kaamua na furaha yake ta uko wapi njoo, anamsafisha vizuri, mimi na uhakika. Hiki ni hivi hivi kwa kipindi hiki mambo ya moto moto hivi. Atulie kwanza. Kwanza nyumbani kwake kwenyewe nahisi kumewaka. Huyo Aristote. Kwa mke wake avokula mitusi vile.
Mke wake wenyewe nahisi kashamwashia moto. Yaani kwanza moto wenyewe kwanza nyumbani kwake mimi nina uhakika 100% mimi nina uhakika. Aristote kwake kumewaka. Wiki hii sijui kama kapata unyumba. Nina uhakika. Mimi tu sana kula mama mtu ile. Ah, nina uhakika. Maana wanawake mimi nawajua. Wewe kulivugula vulivugu wewe natukanwa mimi mpaka mto. Aristote lala huku mimi nalala huku mpaka mto nimesema. Huwezi jua. Lakini ni kuhisi tu, lakini na uhakika pia mke wake hata mke wake pia na uhakika kajisikia vibaya kuona mume wake amemwambia vile Wema. Na uhakika 100% kama mke wake eti amefurahia kwamba mume wake amesema vile nini? Na uhakika pia amechukia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.